Habari Tanzania, habari wanafunzi wa Kiingereza. Nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe mtazamaji wangu katika kipindi chetu cha Jifunze Kiingereza na Dr. Kifimbo. Kabla ya kuingia katika somo letu la leo, wanaweza kuwasiliana nami kwa namba 0655 636596, 0655 636596, au unaweza kufika katika ofisi zetu zilizoko maeneo ya Levolosi mkoani Arusha kwa maoni, ushauri, mapendekezo au malalamiko na kuweza kuonana na uongozi kwa ajili ya kujua wapi tunaweza kusaidiana. Katika somo letu la leo tutajifunza kitu kinachoitwa coalescent assimilation. Tulitazama assimilation katika somo lililopita na tukasema kwamba kuna aina tatu za assimilation. Kuna regressive assimilation, progressive assimilation na coalescent assimilation. Sasa leo tutaigusa coalescent assimilation kidogo. Coalescent assimilation ni aina ya assimilation. Tulisema assimilation ni kugeuza sauti. Ni aina ya ugeuzaji wa sauti ambayo zinapokutana consonant mbili, zote mbili zinabadilika na kutengeneza sauti ya tatu ambayo haikuwepo hapo mwanzo. Kwamba consonant mbili zimekutana na consonant zote mbili zimebadilika, tukapata consonant ya tatu ambayo haikuwepo hapo mwanzo. Sasa assimilation hii ndiyo ambayo hutokea mara kwa mara katika lugha ya Kiingereza, hasa kwa wazawa wa lugha. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua namna inavyoweza kutokea ili endapo utakutana na wazawa wa lugha iwe rahisi kwa wewe kuweza kujua ni neno gani wametamka na kwa nini wametamka. Namba moja katika coalescent assimilation, tunapokuta T imekutana na Y, basi zote mbili T na Y zinabadilika kuwa cha sound. Kwa mfano neno I taught you that, hapa tunaona taught you, tunaona kwamba T imekutana na Y, tunapata sauti ya tatu ambayo ni cha. I taught you that, I taught you instead of I taught you, I taught you that. We will let you go, we will let you go, we will let you go, we will let you go. Badala ya kusema let you, let you. Ukiongea haraka kidogo utaikuta kwamba inatokea yenyewe tu. We will let you go, we will let you go, we will let you go. Pia tunaona neno they caught you here. Neno caught inaishia na T na U inaanza na Y, kwa hiyo tunapata they caught you here, they caught you here, they caught you here. Neno I educate your children, tunaona educate inaishia na T sound na U inaanza na Y sound, kwa hiyo tunapata neno I educate your children, educate your children, I educate your children. Au we know what you want, we know what you want. What inaishia na T, want U inaanza na Y, kwa hiyo tunapata neno what you want, we know what you want, we know what you want. Badala ya kusema we know what you want. Wakati mwingine pia endapo T itakutana na zile vowels ambazo wakati wa kuzitamka mdomo utakuwa kwenye rounded lips, utakuwa uko kama duara. Vowel hizo huwa ni A au O au U, ndio vowel ambazo ukitamka mdomo unakuwa rounded. Basi kwa baadhi ya maneno pia tunapata hiyo cha sound. Kwa mfano, what are you doing? What are you doing? Baada ya kusema what are, tunapata neno what are. What are you doing? Hey, what are you doing? What are you doing? What all of you say is right. What all, what all. What all of you say is right. What all of you say is right. What all of you say is right. Lakini pia kama T itakutana na U katika neno moja, in a single word, katika neno moja tunapata cha sound. Kwa mfano, fortune, fortune, nature, culture, agriculture, creature, student. Watu wengi hutamka student, lakini matamshi halisi ni student na sio student. Student, I am a student of English. Fortunate, fortunate, congratulate, institute, future, puncture, mixture, structure, situation, situation, na mfano wake situation na sio situation.
Situation. So that is a strange situation. Hapo ni katika kutazama T. Ama kwa D, pia D inapokutana na Y, mara nyingi sana zote mbili zinabadilika kuwa J. D na Y zinapokutana katika lugha ya Kiingereza, mara nyingi zote zinakuwa J. Kwa mfano, would you like it? Would you like it? Inakuwa would you like it? Would you like it? Did you see it? Did you see it? Did you see it? Did you want? Did you want? Did you want? Do you teach him? Do you teach him? Could you come? Could you come? Could you come? Lakini pia kama D itakutana na U, hata kama ni katika neno moja, mara nyingi zote mbili zinakuwa J. Kwa mfano, I would use it, I would use it, I would use it, would use, would use. They produced it, they produced it. We reduce our expenses. They reduced it. We reduce our expenses. I introduce myself to you. I introduce myself to you. This is a durable plan. This is a durable plan. He seduced my sister. He seduced my sister. He seduced my sister. Kwa hiyo mambo kama haya yanatokea katika lugha ya Kiingereza. Ziko sheria nyingi, lakini tumeiangalia baadhi ambazo nadhani kama utaweza kuzifahamu vizuri, basi utakuwa na mwanzo mzuri wa kusoma elimu ya matamshi, kwani elimu ya matamshi ni elimu ambayo watu wengi sana inawasumbua. Basi nichukue nafasi hii kukutakia wewe utazamaji mwema wa vipindi vijavyo. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba 0655636596, 0655636596 au 0684673321, 0684673321. Kwa maoni, ushauri, mapendekezo, fika ofisini maeneo ya Levolosi mkoani Arusha. Baada ya kusema hayo, nikutakie wewe mtazamaji mwema wa vipindi vijavyo. Alamsek.